Karibu tena mtazamaji, na wasikiza tu wachanganuzi wetu hapa studioni wakimenyana, wao pia wanamenyana, lakini tunapokea pia kauli zako. Tunauliza, je, unadhani kuna nia kutoka kwa wanasiasa kushirikiana na IEBC katika kufanikisha marudio ya kura ya urais? Asilimia 28 mnasema ndio, asilimia 60 mnasema la, asilimia 12 mnasema hamna uhakika. Charles Akiri unasema sioni Jubilee hawataki mazungumzo. Hilary Kipsang anasema IEBC ifanye jukumu lake la kuandaa uchaguzi, nao wanasiasa waje kwa wananchi. Simao Mao anasema hakuna nia hata kidogo, hakutakuwa na uchaguzi jameni. Hata Chebukati amesisitiza kuwa hakutakuwa na uchaguzi wa huru na ukweli na haki. Collins Alubisia anasema NASA wana nia, Jubilee hawana nia. Sasa jibu ni ndio na la. Kevin Vodoti anasema hamna nia kwa sababu wanasiasa kutoka mirengo yote wanaonekana kutokubaliana kwa kuhakikisha uchaguzi ni wa haki. Mohamed Dere anasema NASA wana nia lakini Jubilee hawana. Kwa hivyo jibu ni ndio na la. Gibbs Cliantos anasema Zubeda, acha tuende kwa uchaguzi tarehe 26, tuachane na kusumbua Kenya na vitu ambavyo havifai. Unatuambia kwamba wewe ni msanii kutoka Nyamira County. Na katika hili unaona migawanyiko pia, Wakenya wako pande zote mbili. Kuna wale wanasema tuendeleeni na uchaguzi bana, tuache kupoteza wakati.
Ni kweli, ni kweli.
Na kuna wale wanasema sisi hatuko tayari kwa uchaguzi. Tulikuwa kwa lile swali ambalo nilimueleza, hawataki, wameshurutishwa.
Si kwamba hawako tayari. Naam.
Naam, iwapo wao wenyewe watakataa ama wasikize ama washawishike, iwe kwamba eneo zima, kwa mfano tuseme kaunti ya Meru au eneo la Nyanza, waseme kwamba hapa uchaguzi haufanyiki, itakuwa vipi? Uchaguzi mzima unabatilishwa au inakuwa vipi?
Naam, kwanza ni mjibu Kakanga aliposema kwamba kuna hali mbili tu ambapo uchaguzi unaweza kuwa usiendelee. Nataka kumkosoa kwamba kuna hali ya tatu. Katika sheria ya uchaguzi, IEBC inaruhusiwa kusimamisha uchaguzi iwapo itaona kwamba kuna hali ya mtafaruku isiyowezesha uchaguzi kuendelea katika mustakabala wa amani, uangavu na uwajibikaji. Kwa hivyo si sawa anavyosema kuna sheria ya tatu katika sheria ya chaguzi. Kwa hivyo iwapo IEBC itafika mahali, na hilo ndilo Chebukati analilenga anaposema kwamba mazingira si sawa kwa ajili ya uchaguzi mwema, iwapo kutafika siku hiyo na ionekane kwamba hakuna amani katika sehemu fulani, maana kuna wananchi fulani ambao wao hawataki mambo ya NASA, hawataki mambo ya Jubilee, wanalotaka ni kupiga kura na wapewe haki yao, isiwe ni wenye kufurushwa na visa vya utovu wa nidhamu kama ambavyo NASA anavyosema.
Naam.
Iwapo IEBC itaona kwamba hakuna usalama na kwa hivyo hakuwezi kuendelea kura kwa njia ya amani, katika kipengele katika sheria ya uchaguzi kinawaruhusu kusimamisha huo uchaguzi. Baadaye pia sheria inawapa ruhusa ya kutangaza matokeo iwapo kwa maoni yao wanaona kwamba hata zile sehemu ambako uchaguzi haukuendelea hazitobadilisha mambo katika hesabu ya jumla. Sasa mimi naona labda upande wa Jubilee ndivyo watafanya, maana iwapo wale wachache hawatapiga kura, basi wataendelea na kusema tangazeni, mengine tuende mahakama.
Na baadaye kura hiyo haitapigwa, hali ikitulia,
Baadaye wanasema iwapo IEBC inaona kwamba hakuna tofauti itakayoleta, IEBC bado itaitisha.
na watajua vipi hakuna tofauti ambayo itakayoleta?
Sasa wataangalia ile idadi ya walioandikishwa kupiga kura.
Bado ni Wakenya.
Naam, lakini idadi yao hata waje wote haitobadilisha matokeo ya jumla.
Haiwezi.
Tuseme ni 100,000.
Naam.
Waelewa? Katika yale maeneo ambayo kura ikipigwa ni Wanakenya 100,000, na kura ambazo mmoja wa washindani alipata ni milioni kadhaa, na akamshindia huyu mwingine milioni kadhaa. Kwa hivyo hata ukileta zile hazitofanywa, lakini kikatiba zitafanywa tu kwa ajili ya kutosheleza mahitaji ya katiba.
Kwa hivyo hawatalia kwamba wamenyimwa haki yao.
Naam, lakini ifahamike Zubeda, na umelitaja hapa katika ibara ya 138 ibara ndogo ya pili inasema kwamba kura iwapo wale walioteuliwa kuwania urais watakuwa ni zaidi ya mmoja, inabidi uchaguzi ufanyike katika maeneo yote 290. Iwapo hata eneo moja halitoshiriki kura, halitakuwa limeafikiana na mahitaji ya katiba. Umeuliza swali jingine, je, katika eneo bunge fulani kuna idadi ambayo lazima ijitokeze? Swali ni la, jibu ni la, si lazima wajitokeze. Pili, iwapo hatajitokeza, kuna njia yote ya kuangalia ni kwa nini hakujitokeza? Naam, Iwapo hawatojitokeza na mwananchi fulani aende mahakama aseme kwamba sisi hatukujitokeza maana kulikuwa na mtafaruku, koti inaweza kuamua kwamba kutopigwa kura hakukuwa kwa halali, hakukuwa ni kwa sababu hakutaka, isipokuwa hali ilikuwa ni yenye mshike mshike, taharuki na fujo ambayo haikuwaruhusu wananchi kupiga kura, na hilo litafanya huo uchaguzi utupiliwe mbali. Jambo la mwisho, nimesisitiza mara nyingi Binti Kananu kwamba katika masuala ya kura kuna sehemu ya sheria, katiba, sheria za chaguzi, na kuna sehemu ambayo si ya sheria, nayo hiyo ni ya kisiasa, ambayo nayo tunaita legitimacy, kule kukubaliwa kwa matokeo yaliyofanywa. Kwa hivyo ambalo naona upande wa Jubilee inasukumiza ni kwamba tufanyeni kura tu, tukishafanya mengine yote tutayajadili, ambapo ni hatari kubwa. Maana nchi hii kwa sasa imegawanyika katika mirengo miwili, na la kuhuzunisha sana Binti Kananu kwamba si mirengo ya Jubilee na NASA tu, bali ni mirengo ya makabila. Kwamba upande wa Jubilee kuna makabila mawili makubwa, wengine ni wa kuongeza tu. Upande wa NASA kuna makabila mawili makubwa, wengine ni wa kuongeza tu. Kwa hivyo iwapo kura zitapigwa tarehe 26, matokeo ambayo tunatabiri ni kwamba kutakuwa na sehemu moja ya nchi imeshiriki, sehemu nyingine haitoshiriki. Ukisikiza matamshi ya wanasiasa, washaanza kusema kwamba iwapo hatutoishi pamoja kwa kukubaliana na kuwa si wenye dhuluma kwa wengine, basi tutengane. Mazungumzo hatari sana ambalo litafanyika tarehe 26 iwapo tutapiga kura. Watakaopiga watapiga, wasiopiga hawatopiga. Baadaye ambao hawatapiga watasema sisi hatukubaliana hayo matokeo. Kwa hivyo yale matokeo yasipokubaliwa, kwa lugha nyingine ni kukataa kuwa chini ya mamlaka ya Rais Uhuru Kenyatta.
Ambalo litasababisha hatari gani?
Na hivyo ndivyo inaleta mgawanyiko na nchi kukaa kando na nyingine kando. Ijulikane kwamba Zubeida, mara nyingi moto huanza kwa cheche moja. Aliyewasha huo moto akaona ni cheche moja tu, hizo cheche zikawa ni nyingi nyingi, ikafika mahali ambapo alianzisha huo moto atashindwa kuuzima. Na hiyo ndio hatari tuliyoko sasa.
Naam.
Na iwapo tunazungumzia, wajua wengine wanaposema kwamba tusizungumze, mimi nauliza, aliyesema kwamba kuzungumza ni lazima wapewe nusu mkate ni nani? Hizo ni dhana za kuwazuia wengine.
Naam, kabla haujaondoka sana kutoka lile swala ambalo umelisema ambalo ni hatari kwa taifa hili, iwapo itafika mahali wengine hawawezi kutambua kiongozi fulani kwa sababu ya masuala ambayo umeyajadili, huenda hilo ndilo linalomkera ama linalomtia wasiwasi na kumsumbua Chebukati, na ndiposa wengine wanabashiri kwamba huenda akajiuzulu kabla ya marudio ya kura ya urais.
Naam. Naam.
Je, unadhani haya yanamwathiri vipi ama yatamwathiri vipi na huenda yakaathiri vipi hatima ya taifa hili?
Asante sana dadangu Zubeida. Nitaguza mambo mawili hapo. Pale ndugu yangu alisema kwamba kipengee cha 138B ambacho kinasema lazima uchaguzi hufanywe kwa constituency zote 290. Hapo ni kweli kabisa, lakini lazima nijue, tuelewe kwamba kupiga kura si mwananchi kutoka na kutumbukisha kile kidunge kwa ndebe. Kupiga kura ni kuandaa makaratasi, kuweka kwa magari, kupeleka kwa kituo, kufungua kituo. Kituo kishafunguliwa. Sasa hakuna sheria inalazimisha watu kwenda kuamshwa kwa vitanda vyao wakuje waangalau wapige kura 2, 3, 4.
Lakini kinachosababisha wasiwasi kwa sasa, daktari, kabla haujaendelea, inaonekana hali ilivyo. Hata Kombe kwenye barua yake alitaja kwamba ameenda maeneo manne, Homa Bay, Kisumu na maeneo mengine ya Nyanza ambako maafisa wao walinyimwa hata nafasi ya kuandaa shughuli za matayarisho ya kura ya urais. Pia wao training, mafunzo yao hayajaweza kutimizwa kwa sababu ya kutokubalika katika maeneo hayo, jambo ambalo anasema linatia wasiwasi sana, hasa wakati huu ambapo Kenya inajitayarisha kwa marudio ya kura ya urais.
Na kufanya hivyo Zubeida ni kinyume na sheria. Mimi kama mpiga kura ama watu wa IEBC wakienda kufundisha watu wao, watu wengine wakuje kuwazuia, hilo ni jambo la kukiuka sheria na mkondo wa sheria lazima ufuatwe. Lakini mimi kama mwananchi nataka kuamka asubuhi niende kwa kituo changu nipate kimefunguliwa, kikishafunguliwa mimi basi nipige kura. Wacha nikuje kwa swala lako la hali ya kukataliwa kwa serikali. Tukipiga kura 26 Oktoba vile tulivyo kwa sasa, kuna mlengo hasa utasema haudhamini na utambui ule uongozi kwa mfano ambao umefanywa wakati ule. Sasa hayo mambo ndio yatashughulikiwa wakati huo, sababu hatuwezi tukasema watakataa na huku hatujaona wakikataa. Na ngoja, kuna uwezekano wa Chebukati kujiuzuru?
Kuna uwezekano wa Chebukati kujiuzulu tunapofunga.
Ndio, kuna uwezekano. Na ni kweli kuna uwezekano kwa mwenye kamati yeyote yule kujiuzuru. Tumeona vile Daktari Akombe amejiuzuru, pia Chebukati ako na nafasi yake ya kujiuzuru. Sasa kile tunapaswa tutazamie kama Wakenya ni tupeane tumaini. Tumaini ni kwamba mimi kama mwananchi wa kutoka kule mashinani natarajia serikali yangu itanipatia nafasi niende nichague yule kiongozi ninaona anafaa, na nisizuiliwe na mtu yeyote.
Naam.
Mtu akinizuilia, hiyo ndio nasema ni kuenda kinyume na sheria.
Nijibu kidogo.
Muda umekwisha.
Hautakatiza pale.
Muda umekwisha. Naam.
Ni ukweli anavyosema kwamba kura haishurutishi mtu, ni ukweli ambalo nimesema kwamba iwapo sababu zilizofanya wasipige kura ni fujo, basi hilo analozungumza halitofanya. Pili, ikumbukwe kwamba wananchi hukubali kutii sheria na kuifuata iwapo wameona kwamba hiyo sheria ni haki na si dhalimu. Iwapo kwa sasa inavyoendelea, wenzetu katika mrengo wa Jubilee, na wakati mwingine ulete mtu wa NASA hapa, isionekana kama tuko na malumbano ya NASA na Jubilee hapa. Iwapo hatutokuwa na kuheshimu sheria, wale wananchi itafika wakati nao wasikubali kutawaliwa. Na ndio maana tumesema neno la polisi na maafisa wa serikali lisiwatie wana Jubilee moyo kwamba wataweza.
Naam. Naam.
Wananchi wataleta shida.
Naomba tufunge.
Zubeida, sheria ile iliyoko, ile sheria iko kwa meza ya
Kesho tuna muda mrefu kwenye dira.
Lakini
Muda
rais.
hutotualika, nilisema tutaka saa mzima.
mtawalika, si tuko hapa sote pamoja leo.
Ile sheria iko kwa meza ya rais, ikiwekwa kidole, hiyo
Kesho tuna dira.
Hata nusu sijafika.
ndio suluhisho ya Chebukati kujiuzulu.
Waona anavyozungumza?
Naam, tuna muda mwingi kesho, tutakuwa kwenye dira ya wiki kuanzia saa 12 hadi saa 2.
Huyu bwana kageuka huyu.
Tutajadili haya yote. Moses Wahisi anawapongeza hata. Moses Wahisi mnamjua yule mwanaspoti wetu, anasema majadiliano mazuri sana. Kwa hivyo tutayaendeleza hapo
Okay.
Sawa,
kesho.
Tunashukuru.
nashukuru.
Mwingine amefunga anaitwa Tony MC Weed. Ametuambia hebu tafsiri msemo huu kwa Kiswahili ili Wakenya waelewe haswa Jubilee na IEBC. There is no right way of doing the wrong thing.
Aha. Ehe.
Shukran sana MC Wit, tunatafakari hilo. Najua Wakenya wenyewe wamesikia. Sina la ziada, tukutane kesho kwenye Dira ya Wiki. Alumanzu, ni zamu yake sasa kutuletea taarifa zaidi kwenye KTN Leo. Kwa heri.